Blaza, mambo vipi?
Safi safi.
Tuzungumzie mchezo kati ya Simba dhidi ya Horoya siku ya leo.
Ndio.
Simba inaonekana uhitaji mkubwa sana, Horoya uhitaji mkubwa sana. Kwa upande wenu leo hii, Simba ikishindwa kufuzu, lawama kwa kocha au kwa viongozi?
Unajua mpira siku zote huwa na matokeo, sawa. Kuna kufuzu na kushindwa, sawa. Kwa sisi uweze kusema kwamba lawama atakuja kuwapa labda ni tuseme labda ni kocha ama tuseme wachezaji, sawa. Wachezaji wanamfuata kocha, wanasikiliza mpira jinsi ulivyoenezwa. Sasa kwa kitu tuseme labda kwamba tuseme uongozi. Unajua sisi tunaongea mpira, lakini mpira kwetu sisi nyumbani tunapenda mpira kutokana Simba na Yanga ni siasa, sawa. Unajua leo unashangaa bwana, msimu huu kachukua Yanga, msimu huu anakuja anachukua Simba. Unajua kile kitu mashabiki tushajijengea kwamba mpira unakuwa kwamba unaenezwa na watu wengi sasa hivi kufuatilia sana bongo mpira wanaopenda, utakuta mtoto mdogo tu lakini anaupenda mpira, anausikiliza mpira kwa umoja na umakini vizuri sana. Lakini kitu hiki viongozi wanashindwa kujiongeza kwamba kuangalia, sawa, kwamba timu inataka kufika wapi au Tanzania inataka kufika wapi. Kwa nini tunashindwa nini? Viongozi wapo. Kwa nini usajili tunaofanya huu wa M12, M15, 16 watu wanaweka na mabia. Mfano angalia Raja wale. Kuna mchezaji pale wa M pale anaweza kafika M pale.
Uwekezaji ni mdogo inasemekana.
Huo ndo uwekezaji unaposumbua. Ndio maana tukija hapa basi tunaanza kujihami kwa Mkapa, kwa Mkapa. Mimi ni shabiki wa Simba naongea. Sawa. Siwezi kukana. Mimi kila mechi nakuja hapa. Sawa. Ila leo nimetoka hapa, nimeamka asubuhi nikasema kwamba mimi sitakuja kuangalia hii mechi. Toka mechi na Raja nimeondoka na kisirani kisirani tu hapa.
Wanasema waliwazidi ubora Raja Casablanca.
Unajua sisi tunasema ubora sawa, ubora umeonekana. Na siku zote ndio maana nakwambia mpira una matokeo. Aidha kuna kufungwa, wewe unaweza kashangaa mimi Raja akanipiga tatu. Mungu yupo hapa, anaweza akasimama, anaweza kashangaa mimi kule kwenda nikaenda nikashinda. Unalifahamu hilo?
Mpira ndio
Mpira ni matokeo. Na ndio maana nasemaje? Leo mimi nimekuja kwa uhakika na kuwapa. Leo mimi nashinda goli hizi.
mbili.
Kama shabiki wa Simba naongea, mtanitafuta popote nilipo. Sawa? Nashinda goli hizi bila wasiwasi, bila maneno yoyote. Huyu ndo alianza kuniaibisha mimi kwa goli hili moja kwake. Leo mimi namwaibisha kwa goli mbili. Na nasemaje, sipo hapa, natoka katika timu yangu nakuja kwa watani zangu. Siongei mabaya, siwachumii mabaya. Nasemaje, Yanga kesho atashinda naye kwa goli hizi. Mimi nitashinda mbili, yeye atashinda mbili. Yaani naongea kitu uhalisia. Lakini tukishatoka hapo, Simba kashinda, Yanga kashinda. Jua kwamba robo kuvuka twende nusu au twende fainali, hatutokanyaga. Kwa usajili huu wa M15, viongozi wanafanya nini?
Kwa nini?
Viongozi wanafanya nini? Wanasubiri nini kwa usajili? Naona wanamleta mchezaji Susa Wadogo, kamleta Sadogo na kuja kufanya nini pale? Hivyo angalia mwenyewe mechi anacheza vipi? Wachezaji gani mnatuletea hapa? Wamekaa ya mfano huyo Boko. Boko nataka kumwanzisha hivi jamani, unajua pale Simba mimi naongea na kitu lakini naweza nikaonekana kama naropoka. Siropoki ila naongea kitu kutoka moyoni. Boko pale ukiangalia msimu wake ule, yaani kwanza ukiangalia umri ushaenda. Unajua kitu kama hicho, umri umeenda. Alafu Boko pale Simba, unajua sisi kama wana Simba au tuseme mashabiki, tunapenda uwepo wake kutokana na Boko pale yupo Simba mpaka sasa inambeba CV. Cha kwanza unaelewa. Ukiambiwa kwamba forward mkubwa hapa Tanzania, lazima ukianza kumtaja namba moja lazima utamtaja yule. Uongo kweli?
Nikuulize wewe.
Ni kweli. Sawa, umeona? Sasa ndio maana unachokifuatilia kwamba ukiona kama Boko tayari msimu ushaenda na msimu wake wa mwisho. Sawa. Kwa hiyo usajili kama unabidi tuongeze nini? Wachezaji tuzidi ni kufanyaje kusajili. Sasa kwa mipira kama hii utashangaa bwana, leo hapa sijui nina chama, hapa nimemweka saa nani Saido, mara hapa mbele ndio utakuta hapa tunamwacha hawa kina Bareke wote tunatoa, utakuta ndio tumemweka nani?
Sawa dogo.
Boko. Boko katufesha tufelisha mechi nyingi ila tumembeba kwa ajili ya nini? CV. Kwa hiyo mimi naomba viongozi tusianze kulalamika kama ile mechi ya wapi tumeenda wapi? Wapi nani tukwenda kucheza na nani Oroya. Unajua mechi maneno mengi yaongezeka, oh sijui Mangungu, si ukafanya nini Mangungu, amna. Unajua mpira siku zote ndio hivyo kwamba Simba akifungwa basi tayari ashapata dambo la kujizolea. Unajua hapa Tanzania hakuna timu kubwa kama Simba. Unalifahamu hilo?
Umesema wewe hiyo.
Mimi najua hata wewe unafahamu, lakini huwezi kuonyesha uhalisia wako wa mpira kwamba wewe unaipenda timu gani. Ila nakwambia Simba akifanya vibaya hapo hapo, yani unamuona Simba kama Mandonga akipigwa kapiga.
Kama kapiga.
Sasa ndio maana Simba akipigwa kama kapiga, alafu akipiga yuko kimya. Sawa?
Ila watu mtaani tunasikia kelele kelele kibao, ila ukweli kwa hivyo. Mimi leo nashinda goli 2, sawa. Na kesho natakia tani zangu watashinda goli 2 bila haki bila dhihaki. Naongea ukweli kutoka moyoni. Siwezi kusema kuichukia timu yangu kwa sababu naongea ukweli. Hapa ndo mwisho wetu, tumeshafikia. Viongozi wakae chini waanze kuangalia, sawa. Waanze kuangalia bwana, huu usajili unaofuata tunafanya nini, sawa. Simba inabidi iweke hela, Yanga inabidi iweke hela kuwachukua wachezaji wakubwa, sawa. Sio hela unatoa mchezaji milioni 15 unaenda tayari unapunguza nyingine unaweka unaenda kutuletea nyonzo mkalagari. Mpira gani? Mpira uende hivyo mjomba. Siku zote amini mpira uende hivyo.
Chama amekuwa mchezaji bora, amechaguliwa na CAF. Sasa sema viongozi waweke hela, waweke hela gani ambao unataka wewe mwana Simba?
Unajua Chama kila mtu anamuelewa, sawa. So sisi mpaka waone sema mashabiki hata pia nchi za nje unajua watu wanamwangalia sana. Chama ni mchezaji mkubwa hapa Bongo. Mimi sina tafija yote kusema labda ati nitamfananisha Chama, labda nimchukue Chama, labda nimtoe nimweke kama na nani Mayele si nani akina Aziz Ki. Au mengine tu ni maneno. Wao wenyewe wanaelewa. Hata watani zangu wenyewe wanamuelewa kwamba Chama jinsi gani alivyo. Hata wao wenyewe wanamtamani pia aje. Umeona? Ndio ipo hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba wamemchukua kama mchezaji bora wa CAF ni jambo la heri, ni vizuri kwa sababu anaonyesha pichi yake uwanjani jinsi ilivyo na ubora wake, sawa. Hakuna mchezaji mwingine wa kusema ataweza hata kujituma zaidi ya Chama. Hakuna kitu kama hiko kaka.
Pape Ousmane Sakho waitwa Senegali timu ya taifa. Je, itakuwa ni motisha katika mchezo wa siku ya leo?
Ni motisha kubwa, itakuwepo. Itakuwepo motisha na atafanya tu vizuri.
Unategemea kumuona Pape Ousmane Sakho kucheza Senegali?
Kutegemea, atategemea kwa sababu ni taifa lake. Sikaitwa taifa lake, atafanya vizuri. Kwa nini asifanye? Mpaka ukimwona mchezaji anaitwa basi jua ni mzuri. Sawa.
Watani zenu wanambeza sana Pape Ousmane Sakho kuitwa timu ya taifa Senegali.
Unajua hata kimbeza siku zote, unajua wanakwambia wenyewe kwamba yani katika ndege wengi, sawa, huwezi ukashangaa kwamba wewe ulioganda basi utabaki kujiona wewe una gundu, ila kila mtu ana gundu, sawa. Na siku zote ukiona mtu anakucheka basi yule ndo anakupa akili, sawa. Kwa hiyo wao kwamba kumbeza Chama wana wivu au kumbeza Sakho wana wivu pia. Mayele anaitwa timu ya taifa, kaitwa basi kwake ni vizuri, kama kaitwa basi ataitwa lakini Musonda waende, sawa.
Kaitwa Kongo,
Ila kwamba wao kutubeza sisi kwetu sisi kawaida. Ndio maana nikakwambia kwamba Simba ikifanya vibaya hapa Bongo ndo taifa la kufanyaje kulisemea, sawa, kwamba Simba kafanya hivi kafanya vibaya kwake ndo kafanyaje, ndo CV yake, sawa. Kwa hiyo Chama kusema labda mchezaji bora CAF ni jambo la heri, kusema labda Sakho kaitwa timu ya taifa jambo la heri pia, kwa sababu anaonyesha uwezo wake na kipaji chake jinsi kilivyo, sawa. Na mimi siwezi kumbeza eti Mayele kumbeza nani, hapana, ila mimi naongea mpira kutoka moyoni, sawa.
Nikutakie mchezo mwema bwana.
Nashukuru pia jamani, nashukuru sana.